Wapendwa, karibu kwenye kipindi hiki cha pili, sasa sehemu yake ya pili. Niliishia sehemu ambapo nilikuwa nasema kwamba unapoona katika moja kati ya dini ambazo unapatikana, aidha unaposikia kwamba wanasema watu waue watu wengine fulani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hapana, huu utakuwa ni uongo. Maana ya nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawahi na hawezi kumwambia mwanadamu aidha mtu amsaidie kumuuia mtu mwingine. Mwenyezi Mungu, ikiwa umewahi kusoma kwamba sijui Daudi aliua watu, sijui wale wote ambao mnajua kwamba waliwahi kuua watu, kwamba Mwenyezi Mungu aliwatuma nendeni mtaua mchuku, huyo sio Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kumruhusu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amesema kwamba usiue, hawezi akwambie tena wewe mwanadamu uende uue nafasi yake. Mwenyezi Mungu anao malaika zake. Mwenyezi Mungu anao viumbe ambao wanaweza wakafanya kila kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo hana haja ya kumwambia mwanadamu mwingine kwamba nenda ukaue. Hapana. Kwa hiyo wote wanaoua kwa jina la Mungu au mjue kwamba huyo sio Mungu. Na nimesema kama katika ulimwengu wa giza kuna tawala tano, yani kuna aina tano, aidha kuna tawala tano. Kwa nini? Kwa sababu tumesoma, tumekuja kugundua kwamba katika nafasi ya kwanza, katika utawala wa kwanza ni shetani mwenyewe. Utawala wa pili ni siasa ambayo inaambatana na dini ambayo inachukua nafasi ya kwanza na ya pili, ambao wanasema kwa Kifaransa ni principauté. Na kwenye nafasi ya nne tumeona kuwa ni wakuu wa giza. Hao wakuu wa giza ni nguvu, aidha ni puissance. Na kwenye sehemu ya tano, aidha utawala wa tano ni pepo wabaya. Hiyo ndio sijui kwamba ndio system ya shetani, yani ndio utawala wa ibilisi aidha shetani mwenyewe. Maana wengine wanasema kwamba shetani sio ibilisi aidha sio Lucifer. Wote ni uongo, wote shetani shetani tu, ibilisi ni ibilisi, ni wenyewe, ni huyu huyu mmoja tu. Kwa hiyo watu wengine wanaleta mafundisho mengine ambayo si mazuri. Kwa hiyo tumeelewa kwamba shetani ana aina tano ya utawala, aidha yeye mwenyewe, kuna siasa, dini, kuna wakuu wa giza na kuna pepo wabaya. Unapochunguza kitabu cha Danieli sura yake ya pili mstari wa 31 hadi 33 nasema hivi: katika ndoto yako e mfalme, maana ni Nebukadneza aliyeota ndoto mwenyewe, hakukumbuka tena ndoto. Anaita wasijui wachawi, watu wa hekima wakuje kumwambia ndoto, tafsiri ya ndoto. Sasa wanamwambia sasa, tuambie ndoto yenyewe alafu tupatie tafsiri. Anasema mimi na ndoto yenyewe sikumbuki, kwa hiyo mwewe mjitahidi mjue hiyo ndoto nilidota nini na munipatie tafsiri. Lakini Danieli kwa uwezo wake Roho Mtakatifu akajua hiyo ndoto, alafu akamwelezea na maana. Akasema hivi: katika ndoto yako e mfalme, uliona sanamu kubwa yenye nguvu na iliyong'aa sana imesimama mbele yako. Sanamu hiyo ilikuwa ya kutisha mno. Kichwa cha sanamu hiyo kilikuwa cha dhahabu safi. Nasimama kwanza hapa. Wapendwa, unaposema kwamba kichwa hicho cha sanamu hiyo kilikuwa cha dhahabu, hicho kichwa ni mfano wa mfalme Nebukadneza mwenyewe. Na hiyo ni katika tafsiri ya ulimwengu huu ambao tunaishi kimwili, na ndivyo ilivyo kwamba kichwa hicho ndiyo yeye Nebukadneza. Lakini kiroho, kichwa hicho, wapendwa wasikilizaji, cha sanamu ni shetani mwenyewe, ni mfano wa shetani. Sijui kama inaeleweka. Hiyo ieleweke kwanza. Hapa tunaenda kutafsiri ile ndoto ambayo Nebukadneza aliyoiota kiroho, hapana kimwili. Kichwa cha sanamu hiyo kilikuwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake vilikuwa vya fedha, na tumbo lake na mapaja yake vilikuwa vya shaba. Miguu yake ilikuwa ya chuma na nyayo zake zilikuwa za mchanganyo wa chuma na udongo wa mfinyanzi. Kwa hiyo sasa, wapendwa, naomba muhesabu pamoja na mimi. Tunachukua hiyo sanamu ambayo ni ya mtu ambayo aliota. Wanaanza kusema kwamba kichwa ni dhahabu, ni cha dhahabu kumrazi. Kichwa ni cha dhahabu, huyo ni shetani. Kwa sababu tumesema kwamba shetani naye pia ana utawala ambao ni aina tano ya utawala, sijui niseme namna gani, cinq ordre. Ba. Kichwa ambacho ni dhahabu ni shetani mwenyewe. Kifua na mikono ambayo ni namba moja, ambayo namba 2 na 3 ambayo ni fedha. Hiyo ni siasa na dini ambavyo haviwezi vikatenganishwa, viko pamoja, lakini vitu viwili. Principauté. Yaani kichwa cha dhahabu ni shetani. 2 na 3 ni kifua na mikono ambayo ni mfano wa fedha kwenye sanamu, ambayo ni siasa na dini ambayo viko sambamba. 4, tumbo na mapaja kama kitu tulivyosoma kwenye Daniel, ambayo ni mfano wa shaba, na hiyo shaba ni wakuu wa giza, za nguvu, puissance. 5 ni miguu na nyayo ambazo ni chuma na udongo, ambayo ni pepo wabaya. Sijui kama inaeleweka. Lakini kwa wengine ambao wanakuja kutafsiri sijui ni Nebukadnezar, Wagiriki, Wapersi, sijui Waroma, vitu vivyo. Ukijua Waroma hizo nani ndio nini? Ndio itakusaidia hiyo Roma imeandikwa wapi. Kwa hiyo ulimwengu huu, wapendwa wasikilizaji, kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ni kwamba ikiwa mnaona kwamba ulimwengu unasumbuliwa na vita, chuki, wivu, ubaguzi, mambo yote ambayo mnajua kwamba ni mabaya ambayo yanasumbua ulimwengu huu, kumradhi, mnaoyaona ni chuma na udongo, yani pepo wabaya, yani utawala wa tano wa shetani ndio unaogandamiza, unaoleta haya mambo yote ambayo mnayoyaona katika ulimwengu huu. Sijui kama inaeleweka. Kwa nini? Kwa sababu unapochunguza ile sanamu, yani ni kama vile ni miguu inayokanyaga wale watu ambao wasiomwamini Mwenyezi Mungu. Nayo ni nini? Ni mfano wa chuma na udongo ambao uko katika sehemu ya tano na ndio mwisho wa ile sanamu. Na unapokanyagwa, mpendwa wasikilizaji, kinachokanyaga si ni miguu inayokanyaga, tuseme kwamba inakanyaga mtu juu, inakanyaga mtu ni miguu. Lakini si utasikia kilo, kwa sababu juu kuna tumbo, kuna kichwa, kuna nini, kuna kifua, mambo mengine. Lakini hautaona shetani moja kwa moja, bali utaona hizo pepo mbaya za shetani ndizo zinavyoangalia, zinazokuja kufanya hivyo. Lakini haijamaanisha kwamba namba 1, 2, 3 hadi 4 ninayosema kwamba ni shetani sijui na dini na siasa pamoja na wakuu wa giza, kwamba nao pia hawafanyi mapenzi ya shetani. Hapana, sijasema hivyo, wote wako pamoja, lakini wanaangalia, kwa sababu ikiwa tuchukue mfano, itafika baadaye. Kwa hiyo tayari tunakuja kuona kwamba ni utawala wa tano ambao ni wa shetani unaogandamiza ulimwengu huu ambao tunaona. Kwa hiyo katika shetani naye pia ana mipango, yani kuna order. Yani kila kitu kina order. Na kwa Mwenyezi Mungu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo shetani yeye hawezi akafanya kitu haraka, na kuna watu wengine ambao wako nyuma yake ambao wanaweza wakafanya vitu kama hivyo. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo mambo yote mnayoyaona, ikiwa kuna mambo ambayo mnapenda kufanyia Mwenyezi Mungu lakini hamyawezi, ni kwa sababu mmegandamizwa na hizo pepo ambazo ni za shetani, za awamu ya tano, tuseme kwenye oda ya tano ya shetani, ndio inayosumbua ulimwengu huu. Nitatoa kwa mfano wa rais. Tuchukue kwa mfano, na siseme kwamba rais ni shetani. Tuchukue kwamba mfano rais ni ndio shetani. Baada ya rais kuna waziri mkuu. Baada ya waziri mkuu kuna timu yake ya mawaziri, na baada ya hapo kuna mwingine, lakini mwishowe kuna kuja polisi. Hao polisi hao ndio wanaotumiwa. Tuchukue kwa mfano polisi ni kama vile hao pepo wabaya ambao wako kwenye aina ya tano katika utawala wa shetani. Sasa hao polisi si ndio wanatumwa? Rais anaweza kaambiwa kwamba, anaweza akasema kwamba ewa, kamateni yule, fungeni. Lakini sio rais ambaye atafanya hivyo, sio waziri mkuu atafanya hivyo, sio mawaziri wengine atafanya, wadiwani wengine, hapana. Lakini polisi itakayoenda kufanya hivyo, wao wamepewa oda kufanya hivyo. Sijui kama inaeleweka. Na ndivyo ilivyo hata kwa hao pepo wabaya. Nao pia wanapata oda kutoka huko juu, alafu wanaenda kutimiza. Kwa hiyo hao ndio wanaosumbua ulimwengu huu, na ndio maana mambo yako hivi kama gisi mnavyoyaona. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo nafikiri kwamba hapo mmepata picha zaidi sana ya namna gani utawala wa shetani ulivyo, jinsi walivyo katika kutenda kazi yao ya giza. Na huu uzito ambao mnausikia ni kwa sababu ni sanamu ambayo iko juu, ambayo kuna mambo mengine ambayo yako huku, na baadaye mnakuja sasa ni pepo ndizo zinazo wanga wanga ambazo zinakuja kusumbua watu wengine. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 2 nasema hivi: wakati ule mliishi kufuatana na mitindo na mtindo mbaya wa ulimwengu huu, mkawa mnamtii mtawala wa pepo wenye nguvu wa anga, pepo ambao huwatawala kumrazi sasa watu wasiomtii Mungu. Kwa hiyo pepo za anga, wapendwa wasikilizaji, ambao wanaongozwa na shetani kweli kweli, ni kuonyesha kwamba kila kitu kimepangwa. Ya, kila kitu kimepangwa, wapendwa wasikilizaji.
Na kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba katika kila nchi ya dunia hii kuna malaika wa shetani ambaye ana control, ambaye anadhibiti hiyo nchi. Sijui kama inaeleweka. Na huyo malaika pia ana watu wake, ana kundi lake ambalo pia linagawanyika kama gisi marais walivyo. Rais, waziri mkuu, mawaziri wengine. Na ndivyo nao walivyo katika nchi. Katika nchi kuna miji, kuna vijiji na kuna mitaa, kuna kata, hivi vyote katika kila aina. Naye shetani hivyo ndivyo alivyoweka katika kila nchi. Na katika kijiji ambacho unaishi kuna pepo fulani ambayo iko pale ambayo inadhibiti. Kwa hiyo lazima ikiwa nchi kuna malaika ambayo iko na yeye pia ana kundi lake ambalo nalo pia linaleta ripoti, si ndio? Ni kawaida. Kwa hiyo mjue kwamba katika kila nchi ya ulimwengu, kila nchi ina malaika wa shetani ambaye anazunguka, ambaye anadhibiti hiyo. Nasema ninaposema anadhibiti, sio kudhibiti watu ambao wanatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu. Anadhibiti wale ambao wako katika dunia ambao wasiomjua Mwenyezi Mungu, maana mwanadamu aiza shetani hana uwezo wa yule ambaye anatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka hilo. Hayo mnatakiwa wapendwa kuyaelewa. Kupenda kumalizia ni kusema kwamba hao wanaojiita kwamba wanafizikia, wanaotengeneza sijui nani bomu za nyuklia wanajiita kwamba kama jinsi nilivyosema kwamba wana akili aiza vingine, aiza wana busara, aiza wana hekima. Hiyo sio kweli, kwa sababu wanakuambia mwanzo wa hekima ni kufanya nini? Ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, ambaye ikiwa wewe huogopi Mwenyezi Mungu hauna hekima. Ikiwa unafanya kila kitu bila uoga wa Mwenyezi Mungu, wewe hauna chochote. Na yule ambaye aliye na hekima, aiza aliye na akili, celui qui est intelligent, c'est celui qui a la crainte de Dieu. Yule aliye na akili ni yule aliye na uoga wa Mwenyezi Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Ikiwa wewe hauna uoga wa Mwenyezi Mungu na unasema kwamba uko na akili, nitakwambia kwamba hauna akili. Sio kwamba nakutukana, ni maandiko pia yanathibitisha haya ninayoyaongea. Maana yule aliye na akili ni yule ambaye anaanza kwanza kumwogopa Mwenyezi Mungu, kutenda mambo ambayo hayastahili. Lakini wewe ambaye unafanya mambo ya nyuklia kwa ajili ya kuua watu wengine, kwa hiyo utasema una akili. Una akili ya kishetani kweli? Yaani akili ya kishetani sio akili ambayo inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale wanaotengeneza mambo kama hayo utakuta yani ni pepo zinakuja kwao. Zinamwambia chukua hiki, chukua na hiki na hiki, tengeneza hii. Kwa sababu roho nazo hizo za mbaya zinajua. Hao watu wanaokuambia kwa sijui kama sijui wa physicien, wa chimiste, watu wengine, wa astronome. Hayo mambo yote ambayo unaona sijui wanachanga hii, wanachanga na hii na hii, wanalitoa wapi? Hizo diploma ambazo wanazipata hizo wanazitoa wapi? Unapochunguza barani Afrika, wazee wetu hadi muda huu kuna baadhi ya wazee ambao mtu akiumwa anaenda pembeni analeta nani sijui jani fulani hii na hii na hii, anakupatia, unakunywa, hizo unatumia, unapona. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alituma kipindi cha awali, alikuwa akituma malaika zake kwenda kuongea na wazee na kuwaonyesha mambo. Kwa hiyo yalibaki katika akili zao, na ndio maana hadi muda huu kuna wazee wetu ambao wanajua kifanya. Na sasa wakati huu watu wakijua kwamba mzee anafanya hivyo, sijui analeta majani, anasaidia mtu, anasema oh, acha kuwa mchawi, acha kuwa mlozi, sijui ni vibaya kufanya hivi, muende kwa hospitali, hii nani madawa ya hivi na no, sio hivyo ndugu zangu. Sio hivyo. Sio hivyo. Anayependa kwenda hospitali aende, ni vizuri, lakini haijamaanisha kwamba ikiwa kuna kitu fulani, kwa sababu majani yote ambayo Mwenyezi Mungu aliweka ni kwa ajili yetu, kwa ajili ya itusaidie. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameumba hakiwezi kuwa na madhara zaidi sana ikiwa unakitumia kama gisi kinavyostahili kutumiwa. Ndivyo ninavyomaanisha. Lakini ikiwa unatumia tofauti na gisi inavyotakiwa, basi italeta madhara zaidi sana. Namalizia kusema kwamba wote wanaojua kwamba haya mafundisho ninayoyatoa ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwamba sio ya kwangu kumrazi, kwamba ni mafundisho ambayo ni ya kweli, basi naweza nikawaomba na kusema kwamba msikate tamaa, endeleeni, kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu, anapenda mupate kujua. Hii mada naifunga hivi wapendwa, Kuhusiana na wanyama hao wawili, mmoja ambaye anatoka baharini, mwingine ambaye anatoka kwenye nchi kavu. Tumewaona ni mapepo, ni pepo za shetani. Maana huyu anayetoka baharini, nimesema kwa bahari, tumesema tumeona kwamba ni mataifa, yaani ni pepo ambayo inaingia watu ili kufanya mambo mengine ya kuumiza, ya kuua wale ambao wanaopenda kutumikia Mwenyezi Mungu na kuwaacha wale ambao wako katika ujinga waendelee katika ujinga na kuwabomoa vizuri vizuri. Hivyo ndivyo walivyo. Ndivyo ilivyo hata huyu mwingine ambaye tumeona ambaye ana meno kama vile ya chuma na vingine tumeona. Ni hizo hizo pepo ambazo zinagandamiza, na ndio maana hii mifano yote ambayo nimechukua kuanzia huko sio bure. Nimeyachukua kwa sababu najua ni nini tunachokiongea. Kwa hiyo wapendwa, kipindi ambacho kinafuata sasa kwa uwezo wake Roho Mtakatifu kitakuwa sasa ufunuo kuhusiana na mnyama ule wa 666. Tutaenda kuongelea kuhusiana na ufunuo huu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.